Sasa guys, huyu Kaleso wa nini? Yaani Simba si tunahitaji wa mawinga. Guys, mpaka sasa hivi huyu Kaleso anatangazwa ni winga wa tano. Wa nini? Yaani klabu kuwa na mawinga watano wa nini? Wanne wa kimataifa. Wa nini? Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu na huyu Kaleso, mawinga wanne. Bado tuna ule dogo kutoka Coast, Bakari Msimu, winga wa tano. Wa nini? Ina maana maeneo ya uhitaji wa Simba hayaonekani. Ina maana Simba tuache masiara, tunaenda kimataifa na mabeki wa pembeni wazawa. Hawa ndo mabeki wetu wa pembeni tunaondoka nayo. Ina maana hawa kina Shomari Kapombe, Anthony Mligo, Kibabage, Nathanaeli Chilambo ndo mabeki wa kimataifa, ndo mabeki tunaenda nao international kweli. Simba tupo CAF Champions League, tunaondoka na hawa guys. Mpaka sasa hivi Simba wachezaji wa kigeni wameshatimia. Hatuna beki wa kushoto wa kimataifa, hatuna beki wa kulia wa kimataifa. Namba 2, namba 3 hazina watu. Rushine De Reuck wa kwanza, Kasali wa pili, Ture wa tatu, unakuja hapa kati Kante wa nne, sijui unanielewa, Neo Maema wa tano, haya unakuja Loemba wa sita, Chama wa saba, haya Libasse wa nane, Mpanzu wa tisa, Ahoua wa 10, Dumbia wa 11, Kaleso 12. Wachezaji wa kigeni wametimia, hatuna namba 8. Namba 8 nani? Kiungo namba 8 ni nani? Kante namba 8 hachezi. Guys, nisikilizeni nyie, tunaenda kimataifa, tusije tukatia aibu. Ina maana Chilambo, Shomari Kapombe, Kibabage na huyu dogo sijui nane huyu tumemtoa na Mungu, hao ndo mabeki wa pembeni wa kwenda nao kimataifa guys. Hao ndo mabeki wa pembeni wa kucheza nao dabi, au labda kuna thank you zingine zinatokea hapa katikati. Guys, mimi kiukweli ninavyoona Simba tulikuwa hatuna uhitaji wa mawinga, tulikuwa hatuna uhitaji wa winga. Mimi nawaambia kuanzia winga namba 10 tulikuwa hatuna haja nao kwa sababu hao wachezaji walikuwepo. Tulikuwa tuna shida ya forward namba 8 mmoja na namba 6 mmoja na mabeki wawili wa pembeni, mbavu ya kushoto na mbavu ya kule kwenda taka international beki. Unaenda kumleta winga wa nini? Wanachezaji hapo mbele, Libasse, Mpanzu, Anicet Oura, Kaleso, udogo tumemtoa Coast, nani huyu Bakari Msimu, wanachezaji.
Chukua. Tumepewa nafasi mara ngapi? Yanga imeteleza mara ngapi? Simba imekuwa mbovu mbovu, watu tukamia Yanga wote tukaacha na uongozi wao huko wanasema.
Wachezaji ilikuwa haina umuhimu kuwatumia mechi ya leo. Wangekaa tu benchi tuwatulie kwanza, kama yule namba 9 ilikuwa mechi haina hata umuhimu kwake. Angetulia tulia kidogo, apige mazoezi kidogo mpaka akae sawa ndo tuanze kumpanga wanangu. Leo tumewahi sana leo. Viongozi mmewahi sana na kocha wangu. Mngemwacha tu atulie kwanza. Steka langu la boli, huu hata steka namba 9 yangu ya kula. Mngemwacha atulie kwanza, ile patient kwanza. Mechi ngumu ngumu zile ndo mnampanga. Kilichofanya muwai ni nini? Mambo yameshaanza huko anza na kutupost. Nabaki nacheka, msingempanga bana. Kuna mechi zake za kucheza watasteka langu. Ibrahim, wachezaji ilikuwa haina umuhimu kuwatumia mechi ya leo. Wangekaa tu benchi tuwatulie kwanza, kama yule namba 9 ilikuwa mechi haina hata umuhimu kwake. Angetulia tulia kidogo, apige mazoezi kidogo mpaka akae sawa ndo tuanze kumpanga wanangu. Leo tumewahi sana leo. Viongozi mmewahi sana na kocha wangu. Mngemwacha tu atulie kwanza. Steka langu la boli, huu hata steka namba 9 yangu ya kula. Mngemwacha atulie kwanza, ile patient kwanza. Mechi ngumu ngumu zile ndo mnampanga. Kilichofanya muwai ni nini? Mambo yameshaanza huko anza na kutupost. Nabaki nacheka, msingempanga bana. Kuna mechi zake za kucheza watasteka langu. Ibrahim Doumbia ilikuwa kuna mechi zake. Sio ilikuwa leo haina hata ulazima mumpange. Ila winga ni naye. Wa yule winga mabeki mle mshibe yule. Kangwala sio Kangwala yule kutoka South Africa. Bana yule wata winga. Dogo anatembea na mali. Dogo akisema mechi yake ya kwanza mimi mchezaji namuona mechi moja juu hapa player. Yule dogo ni wata player. Hata ni seti ya ule upande. Kweli yale ashibe mimi nakwambia kizuba. Ah, yule dogo mbona hatari. Yule dogo immortality. Sema ilikuwa mechi za ile muhimu. Yule namba 9 yangu ilikuwa hata umuhimu, haina hata umuhimu wa kumpanga mechi ya leo. Namba 9 yangu ya kula. Bora tu angepumzika kidogo. Zeni baadaye baadaye huko ndo tumpanga. Kwa nini mmemwaisha viongozi? Kwa nini mmemwaisha namba 9 yangu hata steka langu mmemwaisha kulipanga leo? Kulikuwa na umuhimu gani? Ha? Alo nabaki tunatulia tu. Seka angepewa muda.
Seka angekula kula kwanza, Seka angefanyishwa hata mazoezi, hajajae kidogo, nini ndo tungempanga. Seka mnamuwaisha wanangu. Mechi haina hata umuhimu na Jamusi sio wale sio ni timu gani ile, hata jina yenyewe eleweki. Mimi yenyewe hata sijui, mnamuwaisha mnampanga Seka langu la boli. Au mlipanga Seka langu lizalilike, si ndio? Kulikuwa na muhimu gani wa kulipanga wata Seka langu? Wata player langu Ibrahim Doumbia, kulikuwa na haja gani mechi ya leo? Ila winga nimepata. Yule winga ni wacha player, so player. Yule winga ni hatari. Yule winga ni immortality. Hao winga anajua kukimbia mwanangu. Winga anakaa kwenye maeneo. Mabeki wa pembeni amle mshibe. Kama mnashindia viazi na kula vitumbua, bana mle mshibe. Yule winga ni hatari. Yule winga ni immortality. Winga wa Simba, yule jamaa ni hatari. Lakini kwa una umuhimu wote wa kumpanga steka langu. Mmepanga ile steka langu zalike. Mimi nawaambieni, kulikuwa na umuhimu gani jamani viongozi? Huyu ataplay mweupe mmemtoa wapi viongozi? Pale hamna mchezaji. Yaani pale hamna ataplay. Kama ndio majaribio yule, fukuzeni sasa hivi, hataki kumuona tena mechi ijayo. Mmemtoa wapi huyu viongozi? Kila siku unasema mimi Simba Sports Club sio timu ya majaribio jamani viongozi. Simba Sports Club inataka mawata player ambaye moja kwa moja anaingia kwenye mfumo. Huyu mmemtoa wapi? Viongozi wangu mnatuchekesha, yaani ni vichekesho mnatuletea uwanjani. Yule sio hata player viongozi. Yaani ni ukweli, yule sio hata player. Na kama kuna kiongozi amemleta hapo Simba Sports Club ili apate ulaji, audishe tu player wake. Amtafutie timu hata ende na Mungu KMC. Yule sio hata player mweupe. Yule ni upalanta. Yaani yule hamna mchezaji mle jamani. Hii Simba sio timu ya majaribio tena viongozi. Hii Simba inahitaji hata player moja kwa moja anaingia kwenye mfumo wa Steve Barker, anaanza kazi kama Libasagwe, kama ni Seteula. Majaribio kama Nabi Kamara hatutaki. Nabi Kamara kaja pale Simba Sports Club, kafanya majaribio, kachukua zake pesa, katembea. Huyu hata player amemtoa wapi? Wata player mweupe yule Ikopa siko pale. Hata jina lake haijulikani kwa wata player. Eh bana viongozi, yule sio chakatu chaka, yule sio hata chobingo. Yaani sio mmemtoa wapi? Hata eleweki mmemtoa wapi? Mtu Botswana kwa zoa sana na poe, unamleta aje acheze Simba Sports Club, anaipakaza tu jezi yetu majasho. Hamna lolote anayeonyesha uwanjani. Eh bana, yule pale kama mwezi kubeba mabegi yake, mimi nipo najitolea. Kuja kuchukua mabegi yake hapo alipo na mpeleka mpaka airport mimi mwenyewe. Pale hamna wata player viongozi. Pale ni uparanta, sio mchezaji. Na kama kuna mtu amemleta hapo apige hela, mwambie mtu achukue player yake, aondoke naye. Yule sio hata player wanangu. Ah, mchezaji gani yule? Yaani hata aoneshi, amkuta hata Mwangosi. Mimi nakwambia, yaani yule na Mwangosi, mimi naondoka na Mwangosi. Wewe Mwangosi hata player mbele ya yule. Yule sio mchezaji, hamna lolote wacheza uwanjani. Anaruka tu viongozi. Mnaleta wachezaji gani? Sisi tushasema tunataka mawata player moja kwa moja kwenye mfumo na kuanza kutuma matunda. Hakuna mambo ya kusubiri na hakuna mambo ya kusema tumpe muda. Si hatutaki kwa sababu tunataka makombe sasa hivi, tunataka tufike nusu finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mambo kujaribu wata player, si tujaribu mchezaji, hatutaki. Tushapigwa na Nabi Kamara inatosha, tushapigwa na Nabi Kamara inatosha. Sasa hivi tunataka wata player moja kwa moja kwenye mfumo. Mmemtoa wapi player wenu wewe bwana? Hatumtaki hapo Simba Sports Club, tunataka aondoke. Jamaa analombaya sana. Anashika jezi yangu ya Simba hivi anaonyesha hivi. Anaonyesha mambo ya vidole vitano. Sijajua maana yake ila anaonyesha hivi. Yule winga mwingine sasa yule MVP wa Zambia yule. Yule jamaa ndo anashika jezi yangu afu anafanya hivi vidole viwili anaunganisha, afu anafanya hivi, afu anafanya hivi. Yaani kwamba tarehe 12 sio anaonyesha nini sijamuelewa. Lakini nilikaa jana ndo mambo nilikuwa napitia shida wanangu. Ndio maana mnaona kwenye interview kuna simu ndani lakini nikaa natoka jasho. Naogopa. Hao mbona anaonyesha hivyo na maana gani? Yule seka anashika jezi yangu afu ananifanyia vidole hivi vitano. Wanao kanichanganya. Yule jamaa kanichanganya wanangu. Mimi kweli tu naongea. Mimi nawahadisia mambo ya jana. Leo nawapa stories za mambo ya jana. Wale maseka walikuwa wananifuata. Yule seka anipata anashika jezi yangu afu anaonyesha vidole. Eh bana. Eh bana nimeogopa, nikaa natemeka jasho jasho. Sio jana unavyoipenda Simba Sports Club mimi. Uniambii kitu dhidi ya Simba Sports Club kwa sababu ndio timu yangu toka utotoni. Sasa kaa anashika jezi yangu afu anaonyesha maana ya vidole vitano. Nikasimuelewa yule steka yule. Ana maana gani? Kwa sababu yule steka nimemwangalia sifa zake. Sawa, yule steka watasteka yule Yanga ana sura ya Karim.
Mechi imeisha. Mashabiki wa Simba tunajua timu yetu imeenda kufanya nini Kagame. Sio ubingwa, sio magoli, tumeenda kuangalia first touch kwa wachezaji wapya. First touch of football. Tumeenda kuangalia wachezaji, mguso wa kwanza wa mpira. Na ndio maana sera ya kocha.